Ulishakaolewa basi?
Ah, mimi sipendaki oleo.
Ona hapa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 inasema hivi: Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ule mtu sasa ni mie njo mwenye Mungu alikuumbiaka.
Ndiyo, lakini mie sikupenda.
Ona hapa Yohana sura 4 mstari wa 8 inasema hivi: asiyependa hajue Mungu, maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, ndio maana na mie sasa nimekupenda.
Sasa mimi ndaitika ai kama vyoko sema ni vya kweli.
Ona hapa Mathayo 12 mstari wa 34 inasema hivi: maana mwanadamu huyasema yaliyo ndani ya moyo wake. Maanake wenye niko nakwambia mimi nakupenda biko nanitoka kuroho.
Akosa na wako apenda unidanganye kisha uniache.
Ona hapa Marko sura ya 13 mstari wa 31 inasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maanake wenye niko nakwambia ukeniitika tabakiaka na wewe milele na milele.
Jani ni mie njo ulikia tongoza na kwa wengine wafie wa mzuri.
Ona hapa Mezali sura 31 mstari wa 29 unasema hivi: binti za wengi ni wazuri, lakini wewe umewazidi wote. Biblia peke inasema bote ni wakiana, lakini wewe njo unawazidia uyana, uko wa mzuri kuwashinda.
Ah, la unanidanganya siwashinde wote.
Ona hapa Mezali sura 31 mstari wa 30 inasema hivi: mwanamke anayemwogopa Mungu ndiye atakayesifiwa. Tankia ungali namwogopa Mungu, wewe njo akiana mdunia yote.
Sasa utafanya nini nikakuitika?
Ukiniitika. Ona hapa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 inasema hivi: kwa hiyo mwanaume ataacha babake na mama yake na kuambatana na mkewe, na watakuwa mwili moya. Maana ukiniitika na pia nikoe tuishi pamoja mie na wewe.
Lakini ulifanyaka aye juu ya Biblia yote mkikichwa.
Bila yote mkichwa. Ona hapa Yoshua sura 1 mstari wa 8 inasema hivi: kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana. Njoo vile sasa wengine wako nafuata maseri na mamache, mimi nakuwaka na niko nasoma Biblia asubuhi, mchana na magharibi.
Uko sana napenda Mungu sana.
Ona hapa Zaburi mstari wa 34 sura ya 8 inasema hivi: onjeni mjue ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Unasikia? Mungu ni mwema. Mimi napendaka Mungu sana kuzidia ingine kitu, lakini na niitika na wewe nakupenda.
Pastor Titani, nimeitika basi unioe.
Amen, amen. Nilikuwa najua Biblia haiwezi niangusha.